Mchezo kati ya Namungo Sports Club dhidi ya Simba Sports Club umemalizika kwa sare ya bao 2-2. King Faida, matokeo hayo kwanza umeyapokea vipi ya sare hii ya pili baada ya ile ya watani wenu wa jadi, kwa maana Yanga mlitoka nao sare, lakini leo mmetoka sare ya bao 2-2?
Nimeyapokea kwa huzuni na nimeyapokea kwa huzuni kutokana, yani Simba kama Simba mechi zake zote tunacheza kama ni fainali kwa sababu tunakamiwa. Na wewe mwenyewe umeona ni hivyo.
Ndio, kiufundi labda ukitazama jinsi mlipotea wapi, maanake mlikuwa mnatanguliwa lakini mnachomoa, mnatanguliwa afu mnachomoa.
Timu imetoka katika mapambano makubwa. Nadhani wewe mwenyewe umeona kuna mapambano karibuni mawili yaliyopita na hili la tatu. Tumetoka South, tumekuja kucheza na Yanga na leo tunakuja kucheza na wana Namungo. Kwa hiyo unakuta timu imepambana sana mpaka ile mili ya wachezaji na kwa nini imechoka. Na mwenyewe umeona jinsi wao walivyokuwa wanatumia kutugonga gonga ili kututoa mchezoni. Lakini yote tumeyapokea kwa roho ya upande. Sio kivile yani kwamba unaona, yani roho inauma kwamba yani sisi kila tunapocheza kwetu inakuwa finali, mtu anapambana, matokeo yake unaona kama sisi King Faida tumekaa, unakuta wachezaji wanakuja kutuzima hao wamechoka, cheki nini? Ona haya.
Ndio, wachezaji wa Namungo walikuwa wanawazomea kwa.
Wanatuzomea sisi. Kaona kama vile hao kutoka draw na sisi yani wamechukua kombe. Au sio kuna maagizo mengine.
Ndio, unafikiri kwa nini waliwazomea? Kutokana na Simba ni timu kubwa ama namna ambavyo magoma yako ulivyokuwa unaimba unavyoanikiza ushindi?
Ni ukubwa nani, ukubwa wa timu. Ndio maana paka wanafikia kule. Kwa sababu gani wanapopata draw na timu kubwa wao kwao furaha. Ni hivyo yani.
Ndio, timu yako tunaweza kusema kwamba mshindani wenu kwa maana mpinzani wenu Young Africans yuko kileleni, aliongeza pointi moja, maana alikuwa pointi 14 anawaacha, ukiacha nyinyi mna mchezo mmoja, lakini leo mmecheza tena mmetoa sare nyingine. Kwa maana hiyo kabla hajacheza maana mmeongeza gap tena pointi moja. Vipi kwa namna ambavyo unaiona msimamo, ndo tuseme kwamba tumkabidhi kombe lake Young Africans?
Mpira una matokeo tofauti. Naweza akasema tumpe kombe lake lakini kaja akageuka. Ule ni mpira. Umeona? Inaweza kageuka muda wote. Yeye tunajiona yeye kwamba yeye ni bingwa. Anaweza siku mbili tatu mara tu akafungwa naye, mambo yamebadilika, tunachukua tena. Cha kumsingi tupambane tupaka dakika ya mwisho.
Ndio, leo sikukuu bwana ya Idi, inakuumiza kuona kwamba umetoka Dar es Salaam umekuja mpaka huku, bila shaka ulivyofungwa goli lile la pili tuseme sidhani kama vigoma vilipigwa.
Mimi kwa mimi niliendelea na vigoma. Nadhani hata kama kamera zilikuwa zinanichukua tuliendelea moja kwa moja vile vile. Na mimi sishangai kwamba Simba haijapoteza hapa, kwamba kama hapa tumepata pointi moja, tulishawahi kufungwa tuko mbali zaidi, lakini tukarudi na tukaendelea na kigoma chetu kama kawaida. Yaani Simba mimi kwa kwenye damu.
Ndio. Wewe mara nyingi unatumika, unatembeaga sana na Ahmed Ali kwa maana kutia hamasa na kwa nyimbo zako ambazo unatunga. Una nini cha kuambia wito wako sasa wapenzi wa Simba wenzako ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi cha kuambia bado tuendelee na kupambana, na mimi nasema bado nitaendelea kuipambania na kuitungia nyimbo zaidi na zaidi timu yangu kwa sababu naipenda na sio kwamba mtu akanilazimisha, nimependa mwenyewe tangu niko mdogo. Yaani nadhani tangu katika yani Simba alikopo hakuna makundi, alikopo Mchachu peke yake. Mimi kipindi hicho niko mdogo, naimbia Mchachu mpaka sasa hivi niko mtu mzima naelekea huko.